E bana, kama unafuatilia vizuri sana sasa hivi, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa ni talk of the town ni industry ya comedy. Maana comedy imekuja kufanya vizuri sana na comedy zipo za aina tofauti tofauti. Kuna comedy ya stand up comedy, lakini pia kuna comedy ambazo pia washikaji wengine wanafanya kule kwenye YouTube, kwenye Instagram, kwa namna ambavyo pia kila mtu anajitafuta kwenye ngo yake. Hii ni Carrymastory TV. Leo bwana tumekutana na moja kati ya comedians ambao pia wanafanya vizuri sana kule mjini YouTube na kwenye Instagram, kwenye stand up comedy, yani anagaragaza. Mdogo wangu Kidege ambaye pia yuko Dar es Salaam, yeye anajitafuta kwenye engo yoyote. Mimi ni Roger Mastory, niko na Danson TK behind the camera, tutapiga story na Kidege bana. Kidege kama Kidege, inakuwaje?
Naam, naam, kama kaa. Ah, fresh bro.
Unyama.
Unyama sana.
Mimi nimefurahi sana kuweza kukutana na wewe leo.
Ah, hata mimi nimefurahi kukutana na wewe.
Unakiwasha?
Ah, tunamshukuru Mungu tunapambania kombe. Yeah.
Hivi Kidege wewe ni umezaliwa Dar hapa eh?
Ah, mimi sio mzaliwa wa Dar. Unajua hapa Dar kwamba watu wanasema Kidege wa Dar. Ah, mimi sijazaliwa Dar kwa kweli.
Unasema Kidege wa Dar hapa.
Eh, mimi sijazaliwa Dar bana. Ndio maana sauti zetu bado tunakaza kama kimkoa mkoa. Mimi nimezaliwa Mpanda Katavi, Ziwa Tanganyika huko kwenye migebuka. Nilikuwa na lengo la kuchora tattoo ya mgebuka, sema nikaona watasema nimezidisha sifa.
Yaani wewe ni muwe unamaanisha.
Ah, ya huko kwa Waha wabishi.
Eh.
Yeah.
Na wewe ni mbishi.
Mimi? Ah, mimi ni mbishi. Yaani ni mama ananijua. Ni mbishi sema ninavyoenda nakuwa kuna vitu naacha kuvibisha, naanza kubisha. Hata hapa naweza nikaanza kukubishia ukisema mimi ni mbishi.
Unabisha kuhusu nini hapa?
Hapa si umesema mimi ni mbishi, mimi sio mbishi nabisha.
Mbisha tuone kama unabisha.
Eh? Si nimeshabishi.
Kidege, hivi ulikujaje kwanza Dar?
Ah, da. Da ile ilikuwa 2022. Ile ndo nilikuwa nataka kuja Dar. Ni hapo nilikuwa nimemaliza form 4 2021. 2022 nataka kuja Dar. Nakumbuka kuna rafiki yake na anko wangu alikuwa Mwanza. Cheka tu alikuwa anashindania, wakina Ndalo alikuwa anashindania gari. Ndalo alishinda ile clown.
Nakumbuka
Sasa kulikuwa kuna Yombo ni mtu wa Mwanza na Headmaster alikuwa ni mtu wa Mwanza. Kwa alivyokuwa anataja mimi nikajua labda ni comedy search itaenda kufanyikia Mwanza. Kwa hiyo nikamcheki yule rafiki yake na anko nikamwambia nakuja huko nataka nije nifanye comedy search. Akanipampu. Njoo wewe usiwaze wewe familia wewe blood wewe nini, nikasema basi limeisha. Nikachukua simu kubwa ya mama nikauza na simu yangu kubwa. Nipata
Yaani uliuza simu ya mamako?
alilalamika lakini nikamwambia mimi naenda. Afu kule Mwanza kulikuwa kuna blaza. Blaza naye ni muongo. Tukiwa nyumbani alikuwa ananiambia ana nyumba. Kwa hiyo mimi nikasema, afu sasa blaza akagoma mimi nisiende. Kwa hiyo nikapanga safari nikang'oa. Home hadi Mwanza ilikuwa kama 35,000 hivi. Gari nilipanda lilikuwa bovu kwa sababu home hadi Mwanza ni masaa 10. Kwa hiyo tulitoka alfajiri saa 12 hadi saa 10, lakini mimi nilifika usiku. Wakati niko njiani, yule jamaa ambaye alikuwa anatakiwa kunipokea, tulikuwa tunawasiliana sana hadi ananipampu. Ah, tatizo hilo gari umepanda ni bovu. Itakiwa kuna gari fulani hivi upande zima, yani hilo chapu penye hapo unafika unanikuta stendi na kupokea. Nikamwambia sema ndo nishapanda. Ananiambia basi haina noma, fahamu tuwasiliane. Kila ninavyozidi kukaribia Mwanza ndivyo alivyokuwa mawasiliano yanazidi kupungua. Nimefika hadi Shinyanga, ikabakia anapokea simu moja moja. Ah, nimemwambia ndo naingia Mwanza. Nyegezi imefika saa 2 usiku, gari bovu, hapatikani. Mwanza ndo kwa mara ya kwanza nimefika, naifuata Cheka Tu. Yaani nasema sasa mimi hapa naenda Cheka Tu, nitakaa kwa mshikaji, nitaenda kufanya comedy search, nitafanya Cheka Tu kwa sababu kwa Cheka Tu nilikuwa naifuatilia tangu kitambo. Kwa hiyo nilikuwa naishi siku moja naonekana pale. Kwa hiyo nilikuwa bogo hata namwambia bi mkubwa, siku moja utaniona pale kwenye TV. Kwa hiyo bi mkubwa ni support yangu na moja. Kwa hiyo nimefika pale, sikanizimia simu kani block. Mama we. Mwanza ile stand ilikuwa inahitaji, nilikuwa nimefika Nyegezi Nata, afu ile inayofuata mbele.
Nyegezi.
Stand ziko kama tatu pale. Nimeisahau lakini ndio tulishokia ya kule mbele. Kwa hiyo na mimi nilikuwa ni mjanja. Wakati nimefika Mwanza, jamaa alikuwa ananizimia simu. Nilikuwa nimeshaenda namtumia brother message yule wa Mwanza ambaye aligoma nisiende. Nilikuwa namtumia message namwambia kaka nimefika Mwanza hivi na hivi, anijibu. Kwa hiyo nikaanza kufikiria, sasa hapa mimi nafanyaje? Nilikuwa nina hela ya kulala guest usiku mmoja, kesho nirudi nyumbani. Ila sasa sipajui, yani nikiangalia hivi nasema ehehe. Hapa nitafute pa kulala hata nje hapa. Kwa hiyo nimerudi, bahati nzuri brother alinijibu message, alikuja akanipokea. Nilikaa kama wiki. Nimekaa kule ndo nakuja kugundua kumbe Cheka Tu sio comedy search, ni wanashindania gari wako da.
Za uso.
Nikasema nakuzimiwa simu, nimeuza hadi simu ya mama na simu yangu.
Kwa hiyo hela nikasema nilikaa kama wiki kwa blaza ambayo alitudanganya ana nyumba kwa kweli, kumbe alikuwa anakaa chumba kimoja na mke wake na mtoto. Nililala kwenye kochi alina hizi nyama. Mbu. Nikasema yeye kweli nilikuwa nimefuata Cheka Tu. Sinajiona. Nilimpigia mama nikamwambia mama mimi narudi. Kwa blaza hapa siwezi kuendelea kukaa. Kwa hiyo nikaforce kwa sababu nauli nilikuwa nao mimi mwenyewe. Kwa blaza palinishinda kiukweli. Sikumwambia ndugu kama blaza anatudanganyaga na nyumba, nilikaa kimya. Nimfichie siri ili na ndugu yangu mwingine aende akateseke akijiamulia. Kwa hiyo nikarudi zangu home, pale ndo story kaanza. Nilimcheki Azaboy. Azaboy kuna kipindi aliwaka sana, kipindi kile wakina Ndalo wakina Azaboy wanajipata. Ni mtu ambaye alikuwa yuko normal, alinijibugu. Nilikuwa na chat na Instagram sana, nilishamuombaga hadi blaza, basi nije hapo nakaa kwako nijitafute. Akaniambia mdogo wangu huku unajua mtu akiwa da, sisi tunaamini ametoboa. Ni kweli alikuwa amejitoboa amejipata, lakini sio ile kuanza hadi kuleta watu wengine kukaa nao. Kwa hiyo aliniambia tu wewe ukija da nishtue. Mimi nimemaliza form 4. Nataka nifanye comedy, nataka niende Cheka Tu. Kwa hiyo nilichokifanya, ilikuja majibu ya form 4 yametoka. Mimi mjomba wangu alikuwa anatamani niende advance. Ila nikaona advance itanichelewesha. Majibu ya form 4 yametoka. Kaka, nilienda kuapply vyuo vitano vyote vya da. Chochote kitakachokubali. Rafiki zangu walikuwa wananiambia vyuo vitano nitakiwa apply kimoja Mbeya, kimoja Mwanza. Nikamwambia kaka, msinipangie, tutagombana hapa. Apply vyote vya da. Nika apply vyote vya da. Lengo langu naangalia ni da tu.
Form 4 ulifanya vizuri lakini.
Form 4. Nilifanya vizuri kwa akili yangu ilipoishia.
Ukutoa boko kweli wewe ninavyokuona.
Hamna, sikutoa boko. Nilifanya fresh ambayo nilikuwa nataka niende advance, lakini kwa sababu ya malengo yangu nilikuwa naangalia da. Alafu nikiangalia Blaza za Boy ameshaniambia ukifika tu da nishtue. Na mtu nilikuwa nawasiliana naye Instagram sana mpaka akanipa namba. Nikaona hapa penyewe bora tuuane. Sikumwambia mama kama vyuo vyote ni da. Ila nilimwambia tu nimeapply vitano na hela alinipa mwenyewe. Kwa hiyo safari inaanza ya da, washikaji zangu wakaniambia, "Oya mwanangu, sasa sikiliza hapo chuo kimekubali CBE posta pale. Imekubali nije chuo." Washikaji zangu wakaniambia usipande basi, ushawahi kupanda treni wewe? Panda treni uangalie hela. Nikasema basi nimewasikiliza. Si nikajichanganya nikapanda treni. Ui. Reli ya kutoka kwetu hadi Tabora ina usumbufu kidogo, treni waga inaendaga taratibu. Kutoka kwetu hadi Dani siku hizi tatu. Kule ninakumbuka nilitoka Jumanne mchana.
Hapo ulikuwa usharudi Katavi au?
Ndio nilikuwa kule sijaji kufika Dar. Hapo muda huo mimi nakuja tumeshamtumia mjomba hela au kudaa, anitafutie chumba, anitafutie na anunulie godoro, yani nikute tayari nina geto langu. Kwa sababu kipindi hicho nakumbuka kabla hatujamcheki mjomba wala kuja Dar, tulikuwa tumeshacheki ndugu wote Dar. Wameshasema hamna pa kukaa. Mama ameshanipambania vya kutosha ili nije kufanya comedy, nije Cheka Tu. Ndugu wote wanasema hamna pa kukaa. Kwa hiyo kwa sababu naenda nakuja kusoma, mama akanipigania, akamtumia mjomba hela, tukatafuta chumba cha kukaa, godoro, kila kitu, gesi nini. Kwa hiyo mimi ikawa ni kupiga tu simu moja, kazi ya mjomba ni kunipokea na kunipeleka geto kwangu. Nikajichanganya nikapanda treni bana. Aye, aye. Treni inatumia siku 3 hadi Dar, ila nilitoka Jumanne nikafika hapa Ijumaa. Ile ndo mara yangu ya kwanza kuchoka. Nimefika Dar saa 12 asubuhi Kariakoo station pale gerezani. Sina mpigia mjomba simu apokei. Mama yangu we, akarudi yale ya Mwanza kuzimiwa simu. Sasa nikaanza kusema sasa jamani mjomba, hela umetumiwa nitafutie chumba, siji kukaa kwako. Na simu jamani usinipokele. Jamani penye nikiangalia hivi Kariakoo, unajua Kariakoo watu wengi kuanzia asubuhi. Nasema hapa ikabidi tu nianze kuangalia biashara za kuanza kufanya taratibu. Nikasema sipokuja kunipokea, begi langu nitaweka pale, nitaenda kufanya biashara ile, nitalala pale. Bahati nzuri mjomba nimempigia simu saa 12 mpaka saa 4 ndo amekuja kunipokea simu. Sasa Kariakoo kuna wezi. Mimi niko na mabegi shazi hapo kwenye begi nina kama 300,000. Mama amenipa kuanzia pale. Kwa hiyo mimi pale nipo na simu yangu. Mjomba kanielekeza yuko Temeke kwa Azizi Ali. Ananiambia anko, hapo kuna gari zimeandikwa gerezani kwa Mbagala au gerezani Temeke, chukua hizo shuka kwa Azizi Ali. Wakati nahangaika hangaika, kumbe kuna blaza ananichola. Nikampa boda wa kwanza ongea na mjomba anielekeze magari, akaniambia ni hicho hapa kituo. Nikafika hadi kituoni pale. Magari siyaoni. Akaja blaza huyo faza faza tu hivi ilika limeenda, mtu ambaye huwezi kumzania, wanasema umzania ndiye kumbe sie. Sasa yule alikuwa ni yeye. Kafika pale unatafuta magari ya wapi? Nikampa simu ongea na mjomba. Mwelekeze huyo magari ya kuja kwa Azizi Ali.
Akanitoa kwenye kituo chenyewe, akanipeleka kituo ambacho sicho cha magari ya kwenda kwa Azizi Ali. Mimi nina begi, anatembea nyuma yangu afu akawa ananielekeza. Mara ghafla kuna jamaa kaja akanipiga begi. Tata, samani njoo hapa mara moja. He? Huu vipi? Akaniambia, akanipeleka kwenye chemba ya gari. Mimi na yule aliyokuwa anataka kunipandisha magari. Akanipiga akatambulisha mimi ni askari, tunafanya ukaguzi hapa, kuna watu walifanyiwa mauaji na ilipotea shilingi hela kama milioni kadhaa. Kwa hiyo sisi tunafanya utafiti, sisi ni askari, sisi ni askari wapelelezi, tuko wengi tunafanya kazi kiaskari. Akatoa hivi kitambulisho na yule jamaa wengi waga wanakuwa na vitambulisho fake, lakini yule kile ni kitambulisho cha kiaskari chenyewe, alikitoa kwa hapa juu kwa sababu mimi mjomba wangu ni askari nishakionaga. Nikasema Akamuoji yule anaotaka kunipandisha magari, akamwambia wewe una shilingi ngapi? Yule baba akataja hela zake alizonazo, akasema mimi naenda zangu Kariakoo, huyu nampeleka tu akapande gari. Akaniuliza mimi, na mimi siku sita. Nikamwambia mimi naitwa fulani, nimetokea mkoa fulani, Katavi Mpanda, nimekuja hapa Dar, kwenye begi nina 300,000, hapa nina simu naelekea kwa Azizi Ali, huwa anataka nipandishe magari. Akaniambia kwa hiyo hapa tupo wengi wengi hapa, kwa hiyo mimi nataka niende nikawafanyie utafiti, niwachunguze. Nikishamaliza hapo kuna kitu nitawaandikia ili mkikutana na mwenzangu mwingine mnamuonesha kale, anasema kumbe mmeshakaguliwa. Machale akanicheza, nikamwambia wewe ni askari? Akaniambia usiseme kwa sauti, wenzangu wasisikia. Machale akanicheza, nikasema wewe usinipige kwa sababu hiyo Mwanza ishani kutaga na yenyewe pale wakati nakaa kwa blaza ishani kutaga. Nikamwambia wewe, nikamwambia sasa mbona mimi mjomba wangu ni askari hajaniambia kuhusu hilo? Akasema mjomba wako ni askari eh. Akaniambia ngoja nikukute, ngoja niongee na wenzangu. Akazunguka nyuma ya gari akaenda jumla. Ndio ikawa pone pone yangu kumwambia mjomba wangu ni askari. Nimetoka pale na yule faza akaondoka akanikimbia. Ndo nampigia mjomba, naambia mjomba matapeli. Namuuliza mtu mwingine ananionyesha pa kupandia gari ni kule pa mwanzo aliponitoa yule. Ndio nikapata gari, nimeenda hadi kwa Azizi Ali. Siku 4 safari. Oh, blaza ogopa safari ya siku 4. Umekaa kwenye treni. Noma.
Kwa hiyo wewe ulikuja Dar es Salaam kwa ajili ya comedy, sio kazi nyingine.
Mimi nilikuja Dar es Salaam kufanya comedy, lakini mama akiwa anajua anakuja kusoma.
Ah, kwa hiyo ulimdanganya mamako unaenda kusoma, kumbe unakuja kufanya comedy.
Tulikubaliana kwa sababu mimi nilikuwa naweza kusema ni genius. Marafiki zangu wale walikuwa naamini ni genius kwa sababu mimi nilikuwa na uwezo nisiende shule hata miezi 4. Mimi nilikuwa ni mtu naenda kwenye mitihani tu kwa sababu hata form 4 mimi sijasoma.
Kwa hiyo ulikuwa yaani form 4 yote ulikuwa uendi.
Form 4 sijasoma kwa sababu mimi utukutu nimeanza form 2. Kwa form 2 nimeenda Moko wilaya, nimeenda Moko mkoa, nimeenda NECTA, nimemaliza, nimeenda form 3 science.
Sasa masomo ulikuwa unajuaje sasa wakati wewe darasa zima muda wote uendi darasani?
Hapo ndo alivyokuwa ananiita genius kwa sababu kuna rafiki yangu alikuwa anafuata nyendo zangu. Alipotea vibaya, alifeli, mimi nikafaulu. Kwa hiyo hata form 4 nilizingua, nakumbuka ile siku kesi ilikuwa ni kumgomea mwalimu mkuu. Tulizinguana na mwalimu mkuu, kuna vibaadhi vya vitu. Kwa hiyo nilifukuzwa shule. Mwalimu mkuu msaidizi akanirudisha, nilipewa msamaha mwezi wa 5, nikaambiwa tu kwanzia ilikuwa mwezi wa pili nilifukuzwa shule. Yaani mwaka tu ndo umeanza ndo tumeingia form 4 pa mimi nikafukuzwa shule. Nimepewa msamaha mwezi wa 5, nikaambiwa wewe unapiga picha usionekane tena shuleni, njoo siku ya mtihani. Kwa mimi form 4 nzima nimesomea nyumbani. Kuna application ilikuwa kwenye simu inaitwa Litstudy. Ndio maana simu ya mama niliuza kwa sababu nilikuwa naitumia mimi kusomea. Kwa form 4 nzima sijasoma, mimi nilienda kufanya mtihani tu.
Ah, kweli wewe genius. Au siku ya pepa nini chabo chabo kidogo azikwepo?
Walitukomoa. Walitukomoa kwa sababu NECTA yenyewe inaanza, hawakusimamia walimu wa sekondari, walisimamia walimu wa shule ya msingi. Kiti kimoja ni mita 2 mpaka ukikute kingine. Yaani sasa siku moja kuna bomu moja lilipitishwa nga, ilikuwa ni ile ilikuwa biology ile. Nimeshajaza nimemaliza kwa sababu najua hapa hata kuangalia pembeni siwezi. Ukiangalia hivi pembeni uone. Kuna bomu lilipitishwa linakuja hivi bomu na cheki majibu niliyojaza ni saini, nikasema bas limekwisha.
Imeisha.
Kwa hiyo majibu yanatoka, kwa sababu hata walimu siku naenda kwenye mtihani walikuwa wananiuliza, tumekuleta tulikuombea ruhusa ufanye mtihani, lakini usituaibishe shuleni. Nikamwambia mwalimu, mimi najua nilichokuja kukifanya. Wanangu wananisifia, mwanangu sisi tunakukubali genius wewe. Kweli bana, nikafaulu. Kwa hiyo mimi nilikuja Dar kusoma na kufanya comedy. Bi mkubwa ni support yangu ya kwanza, respect ni shabiki yangu wa kwanza, namkubali sana, ni rafiki yangu, mwanangu, mzazi wangu, support yangu ya kwanza. Kwa hiyo tulikuwa tumekubaliana bi mkubwa anakuja kusoma Lakini muda huo dua zake amenipa kuja kufanya comedy.
Kwa hiyo chuo vipi CB pale?
Chuo.
Tuliendelea au?
Ya chuo tunaendelea. Kwa hiyo tena ilikuwa noma. Kwa sababu nakumbuka ndo nimefika Dar, nimetumia siku 4. Nimepewa chumba changu hichi hapa, mjomba kanionyesha. Ilikuwa Ijumaa, nimekaa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Nimemcheki Blaza za Boy, Blaza za Boy, mimi nataka kuja Cheka Tu. Yaani hata wiki haijaisha. Kaniambia njoo Zoom Cheka Tu, kipindi hicho inafanyikia Zoom pale Makumbusho kwenye Baraza la Kiswahili Tanzania nyuma hapa.
Napajua pale.
Ya, tulikuwa pale. Sikuchelewesha nikaenda. Kwa hiyo ni kilichofanyika. Ili kwa sababu mimi kuna mjomba wangu alikuwa hataki mimi nifanye comedy. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya vile vi content, nikiongea neno mjomba, mjomba anaanza kusema namtukana. Mjomba unanitukana mtandao, namwambia mama angalia mjomba anasema namtukana. Mjomba hataki kabisa. Kwa hiyo ili kwa sababu mjomba anasema sasa mtu ameenda kusoma au ameenda kucheza kule. Ona anavyojiposti mtandaoni. Kwa hiyo ili ionekane mimi comedy hai affect chuo, inatakiwa chuo ni faulu. Kwa hiyo nilijikuta nagonga msuli chuo ili komedi yangu ionekane haina madhara kwenye elimu. Kwa hiyo nilikuwa na bonda chuo. Ngacha na bonda mwaka wa kwanza, na bonda. Sasa hivi niko mwaka wa 3 naenda kumaliza. Ya, kwa hiyo pale comedy ilikuwa inategemeana na chuo, lakini sasa na nikifeli chuo mama ataniambia nirudi nyumbani, kwa hiyo comedy yangu itakuwa imeishia pale. Kwa hiyo nifanye nifanyavyo lazima nifaulu chuo.
Bwana uko vizuri.
Kwa hiyo hapo ikabidi sasa bi mkubwa ombi lake likasikilizwa kwa namna hiyo. Lakini mimi wazo langu lote nasema bana, mimi nimekuja kufanya comedy. Piga huwa garagaza nafanya comedy. Muda huo kuna mchumba nilikuwa nimemwacha kiskani. Mchumba si unajua tena ujana. Nilikuwa nimemwacha kule. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vi comedy nasoma. Nimekuja huku likizo tu ya kwanza narudi nyumbani. Nakuta kuna mshikaji ameicheki vipicha kwenye simu yake akasema unamjua huyu? Nikamwambia ni nani? Nikamwambia huyu ni ndugu yangu, nikamdanganya kumbe ni manzi yangu. Akaniambia da, kumbe ni ndugu yako hapo sawa. Kidogo nishangae. Huyu demu anatoka na kila rafiki yangu, nikachoka. Nikasema kwa hiyo ameshatoka na kila rafiki yako wewe. Kwa kuanzia pale ile likizo nikasema sasa nikirudi Dar ndo naenda kufanya comedy sasa. Kwa hiyo nilivyorudi Dar nikaanza kufanya comedy rasmi. Na ndo kama hapa nilipo sasa hivi simtegemei mama tena kwenye swala la kujitafutia, kwenye swala la kula, kwenye swala la malazi, kwenye swala la mavazi. Najitegemea mimi mwenyewe, lakini na shukrani kwa bi mkubwa sana. Kwa sababu alikuwa ananiambia hivi unasoma kweli? Naambia mama, ungejua ninavyosoma. Sasa mimi lengo langu sinajua kwamba nasoma kweli, kwa sababu nisiposoma nikifeli mama ataniambia rudi nyumbani sasa, si umeshafeli. Itakuwa mwisho wa comedy. Kwa hiyo ili comedy yangu iende vizuri, chuo inatakiwa kinyooke. Kwa hiyo nilikuwa nanyoosha noma.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.